Ndiyo ya kurudishwa kwenye lile kusudi la Mungu ambalo ulilipoteza.
Kuna watu walipotezea tumboni na wanabaki wanawalaumu wazazi, wanabaki wanawalaumu ndugu, wanabaki wanawalaumu marafiki.
kabisa, ndio, ndio,
Anasema yani mimi si yani watu wameniacha, watu mimi sifanikiwe.
ndio, Ndio,
Kumbe tatizo lilianzia tumboni, kiwete toka tumboni, mwa mamaye.
ndio, ndio,
Yani yeye hana jinsia, hana kabila, hana urefu wala ufupi, anaitwa tu kijana, anaitwa tu kiwete, mwombaji.
ndio,
Maana yake kazi yake alisha, nguvu yake ile nguvu ya maisha yake ilishaharibiwa tangu tumboni ilishaharibiwa tangu kule alikotungiwa mimba.
kabisa, Ndio.
Kumbe kusudi la hiyo ibada ya Ijumaa
ni kurudishwa sasa katika ile nafasi unakuwa umeipoteza. Kuna nafasi ambayo unakuwa nayo inawezekana sio ya kwako, Mungu hajakuwekea hiyo.
Ndio.
Tutachukua kisa kimoja hapa cha mtu aliyeitwa Daudi. Daudi, kusudi uone ukubwa wa ibada ya kesho na uone kwamba nini kinakufanya urudishwe kwenye kusudi la Mungu, kwamba uliumbwa ili uwe nani hapa duniani. Je, umeumbwa uteseke? Hapana. Je, ndio maana tumeanzia mbali kujiuliza kwamba kwa nini nilizaliwa?
Kwa nini?
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Daudi.
Ndio.
Huyu Daudi alizaliwa. Kumbe kulikuwa kusudi la Mungu, alikuwa anatakiwa awe mfalme, atawale.
Ndio. Ndio.
Lakini shetani akawa amemtoa kwenye lile kusudi la Mungu, akawekwa kuwa mchunga kondoo.
Sana.
Umeona sasa? Kuna watu na usipokuwa katika ile kusudi la Mungu hauwezi ukabarikiwa. Na tutasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Samueli wa kwanza, kwa sababu muda wetu hapa naona anakimbia kimbia. Tutasoma kitabu kimoja hapa cha Samueli wa kwanza, ile sura ya 16.
Ndio.
Nitaanzia mstari wa kwanza, tutakuwa tunaruka ruka kwa sababu ya muda na kukupa picha uone ukubwa wa ibada ya kesho
Ndio.
kabisa,
Ijumaa. Na ndio maana Ijumaa hii ni kumiminiwa mafuta.
Ndio.
Sio kupakwa mafuta, sio kukanyaga mafuta, sio kuguswa na mafuta, ni kumiminiwa nini?
Ndio. Hapana.
Mafuta. Sasa tutajaribu kuona hapa kisa cha Daudi kwamba nini kilimfanya kutolewa kule kwenye nafasi ambayo shetani alimweka, ambayo kwamba ilikuwa sio ya kwake.
Ndio.
Kumbe na utakapofika madhabahuni katika ibada ya Ijumaa hii, manake utarudishwa kwenye lile kusudi la Mungu.
Ndio.
Kwa nini ulizaliwa?
Ndio.
Kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe?
Ndio.
Ulizaliwa kwa mpango kamili wa Mungu.
Ndio.
Ni mpango upi?
Ndio.
Sawa, pamoja na kumwabudu, pamoja na kumtumikia ni sawa, au yako moja kwa moja, manake ni moja kwa moja
Ndio.
kabisa.
Yaani hayapindiki, lakini unapomtumikia kama Adamu alivyowekwa kwenye bustani ya Edeni kwamba ailime na kuitunza ili apate nini? Mungu anaambia ili utawale na kumiliki na upatabarikiwa kuliko wote.
Wote.
Kwa maana yake ni kwamba Daudi ukisoma pale kwanza mstari wa kwanza Samueli wa kwanza sura ya 16, anasema Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Kwamba Mungu anamkataa Sauli.
Ndio.
Sasa Samueli anamlilia Sauli lakini Mungu amemkataa. Anamwambia kwamba tayari utamlilia wakati nimemkataa. Anasema asiwamiliki Israeli. Anasema ijaze pembe yako mafuta.
Ndio.
Uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanaye.
Ndio.
Kwa nini asimwambie tu yani kwamba uende ukamwombee?
nenda tu mwenyewe ukamwombee kule?
Kwa nini asimwambie tu nenda kamwekee mkono, ukamweke wakfu, umbariki, mimi kule ukitamka tu baraka za ufalme
Ndio. zitakuja na lolote unalotamka kwa imani yatendeka.
Kwa nini pembe ya mafuta?
Kwa nini amwambie chukua mafuta? Kwamba nataka nimrudishe kwenye nafasi. Kuna mtoto wake kule. Kwamba nataka kuna mtoto mmoja, kuna nafasi yake ambayo nilimuomba nayo toka nazaliwa, nimemuumba na hilo kusudi langu kwamba akae kwenye ufalme. Sasa kuna mtoto wa Yese, hajamwambia kwamba ni nani mpaka hapo.
Na unajua hata unaposema Kristo, maana yake kwamba ni mpako wa mafuta.
ndio, Uweze ukaitwa Mkristo bila mafuta.
Na unaposema mimi ni Mkristo, lakini mafuta umekaa nayo mbali, unazuilika kwenda kwenye hatima yako.
Ndio.
Najua makwani Mungu asingekuwa mafuta anatumia, isingekuwa moja kumtuma Samueli na mafuta.
Ndio.
Huyu Daudi alikuwa porini akichunga mifugo ya baba yake. Lakini Mungu alijua kwamba huyu kitu ambacho kitampa njia kubwa, kitampa heshima na kuonekana, ngoja mafuta akamiminiwa. Unajua mtu akisikia mafuta anasema mafuta, kwa sababu hajui na Biblia hasomi. Unaona? Kwa kumbe mafuta Mungu anapoagiza kwa mtumishi wake ambaye Mungu ana maagizo yake, anasema mafuta kama sio kupakwa, kumimina. Unaona? Kumimina. Kumbe mafuta kumiminiwa yanakuwa na kibali cha tofauti.
Na ndio maana tumesema kwamba utaona ibada hii ni kama ya tofauti. Umeshajua kuguswa na mafuta, kukanyaga mafuta, kuchoma kwenye mafuta, kushika mafuta, lakini hii ni kumiminiwa.
Hapo ndio unaona kwamba kuna mtu ameonekana dhaifu.
Kwenye maisha yake, kwa familia yake, popote anapopita alionekana dhaifu Lakini baada ya kudondoshewa mafuta haya yanayokwenda kudondoshwa, kumiminwa
Ndio. Kabisa. Ndio.
mafuta
kwa mtu mmoja ambaye alijiona yeye ni sifuri, Yeye alijiona hawezi, Yeye alijiona sio kitu.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu mwingine utashangaa, utamkuta ng'ambo.
Kabisa.
Amina.
Yaani utamkuta pale pale.
Ndio.
Kwa sababu kuhani anasema mafuta haya yanayoenda kumiminwa hayajawahi kumiminwa kwenye maisha yetu.
Ndio.
Kabisa.
Ijumaa hii ndio tutakuwa na mafuta ya matatizo sugu yaliyoanzia toka tumboni mwa mama yako, na mafuta hayo yatakayotumika hajawahi kutumika maisha yetu yote, na yatamiminwa machoni, masikioni na mdomoni. Wale maadui zako wawe vipofu, wawe viziwi, hawatasikia mipango yote ambayo unaipanga kwenye maisha yako, na wengine wanakwenda kukata moto.
Yaani kosa ibada zote, sio ibada hii.
Sawa. Kwa hiyo utaona sasa pale mstari wa 8 anaendelea anasema hivi. Ndipo Yese akamuita Abinadabu. Akampitisha mbele ya Samueli. Naye akasema Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama. Naye akasema wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanae wote saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Anasema kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Ndio.
Swali.
Swali hilo.
Yaani mbona mafuta yamegoma kabisa, hayamiminiki?
Yaani
Mungu amegoma, hayaachilii.
Kataliwa na wanadamu, usikataliwe na Mungu.
Huyu jamaa ametumwa na Mungu.
Ndio.
Nenda kwa Yese, pana mtu wangu pale.
Yuko
Nataka afanye kazi yangu mimi, lakini nenda kamiminie mafuta. Ashangaa mafuta yote yamegoma. Huyu bwana itoka kwa mtu akaficha huyu. Nimuulize, wewe naomba niambie ukweli. Mbona watu wote Mungu amekataa? Kwa Mungu ni mwongo. Mungu si mwongo.
Kwa maana yake tayari kwamba anamwona mafuta yamegoma. Kumbe mafuta haya ambayo yanakwenda kutoka kesho, maana kwa amesema kwamba hayajawahi kutokea.
Ndio.
Kumbe kuna mtu alikuwa amemsubiri. Hebu sema kwamba iwe ni mimi sasa.
Iwe ni mimi sasa.
Kwamba haya ndio kama vile yaligoma kutoka kwenye familia ya Yese. Yakagoma kabisa kwa sababu mlengo alikuwa hayupo.
Ndio.
Kumbe nasema ni mimi sasa, kwamba na mimi nitaje kurudi kwenye kusudi la nani?
Sasa.
Na Mungu, kwamba na mimi nirudi leo kwenye kusudi.
Ni mimi.
Kwa sababu anamuuliza kwamba kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa?
Ndio.
Naye akasema amesalia mdogo wao. Na tazama anawachunga kondoo.
Unaona sasa.
Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Lazima asubiriwe.
Lazima.
Kumbe mafuta haya ni kwa ajili yako.
Ndio, kwa ajili yako.
Unajua kuna watu unakuta sasa hata wakati wa ibada naambia simama, yeye kidogo tu ashakaa.
Ndio.
Yesu hajakuhudumia ushakaa.
Ndio.
Kwa hiyo mafuta haya ya Ijumaa ni mafuta pekee sana.
Ndio. Ndio.
Amina.
Ni mafuta ambayo kuna watu ambao walikuwa wamekuwa mikia, hawezi kubaki pale.
Kabisa.
Na shetani lengo lake ni kuwaweka watu chini.
Ndio.
Shetani lengo lake ni kuwaondoa watu kusahauliwa.
Ndio.
Kuna watu wamesahauliwa kazini.
Sawa.
Kuna watu wamesahauliwa kwenye biashara.
Sawa.
Kuna watu wamesahauliwa kwenye ndoa.
Ndio.
Kuna watu wamesahauliwa kwenye kupata watoto.
Ndio.
Kuna watu wamesahauliwa kila mahali.
Kabisa.
Nataka kusema hivi kwamba Ijumaa hii ni Ijumaa ambayo inagusa maisha ya mwanadamu binafsi.
Ndio. Kabisa.
Kwamba kama pengine ulikuwa umefichwa uonekane, kupitia baada hii ya kesho Ijumaa 9 kamili Kimara Temboni, ndipo unakwenda kurejeshewa, kukalia kwenye nafasi ambayo Mungu amekuumbia.
Ndio. Ndio.
Mpendwa sikiliza, kama nilivyosema, mafuta haya wewe mafuta naye Mungu alimwambia nenda mafuta ambayo nimekuagiza kupaka watu. Ndio maana jana Mungu alizungumza ameandaa mafuta maalum. Amesema mafuta haya hajawahi kutumika.
Ndio.
Mafuta ya kazi yake ni kukurejeshea nafasi yako ambayo Mungu amekuumbia duniani. Ni kesho. Njoo. Iko hivi. Hata kama unaumwa, huumwi. Wewe maadamu ni mwanadamu ambaye unasikia jioni ya leo, njoo kesho 9 kamili uwe pale ngomeni na uweze kuona nini Mungu amekuumbia.
Jesha kwenye kazi zao baada tu ya kumiminiwa mafuta haya.
Kabisa. Ndio.
Kama yalimtoa Daudi porini, wewe unafikiri anaenda kutoa kwenye pori la aina gani?
Ndio. Sasa.
Kwa nini uendelee kulia?
Ndio.
Kwa nini uendelee kuteseka?
Ndio.
Kwa nini uendelee kung'ang'ania na dini yangu na dhehebu langu wakati unaendelea kuumia, unaendelea kuteseka, unaendelea kusumbuka?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unatakiwa uchukue hatua. Unatakiwa utoke mahali umekwamia. Kiwete tangu tumboni, matatizo sugu tangu tumboni ambayo yamekukamatia hata hauna raha.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wengine wanapatwa na magonjwa kwa kutokuwa tuna raha.
Ndio.
Kweli kabisa.
Yaani hana raha na pressure nayo iko humo.
Ndio.
Yaani hana raha Na mifupa nayo inaumia kwa sababu hana raha.
Kabisa.
Kumbe arejeshaye furaha yako ni Yesu.
Ndio.
Arejeshaye furaha ya wokovu wako ni Yesu.
Kabisa.
Na kesho kuna jambo anaenda kufanya.
Amina.
Kesho kuna kitu hakijawahi kufanyika tangu huduma imeanzishwa. Ni kesho.
Ni kesho Ijumaa hii tarehe 10 ya mwezi wa 9.
Daudi anasema na wawe na maadui zake wote wapigwe na utelezi na wapigwe na nini? Na giza. Sasa ndicho kinachokwenda kuwapata watesi wako kesho.
Ndio.
Maana yake ni kwamba watakwenda kupigwa upofu, wasione maendeleo yako.
Ndio. Ndio.
Wanakwenda kupigwa uziwi, wasisikie habari zako.
Ndio. Ndio.
Yaani wasisikie kile kinachoendelea.
Ndio.
Unajua ukipanga mipango sasa hivi kama adui anasikia, maana yake kabla ya kwenda kwenye ule mpango ameshaanza kuziba.
Ndio.
Kabisa.
Lakini kesho ni ibada tofauti sana.
Ni ibada tofauti na ndio maana kwamba iko tarehe 10 mwezi wa 9.
Sana. 10
Huyo joka tumesoma kwenye Ufunuo kwamba alikuwa na pembe 10. Maanake pembe 10 kukamata mikono yote miwili, vidole vyote vitano mkono wa kulia, vitano mkono wa kushoto, vitano mguu wa kulia, vitano mguu wa kushoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawa na zile pembe 10 kwa ajili ya kushikilia kazi ya mikono yako, kushikilia hatua zako. Lakini huyo joka kwamba akawa amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili akizaa ameze mtoto wake.
Ndio.
Mtoto anazaliwa na mikono miwili, wa kulia vidole vitano, wa kushoto vidole vitano, miguu miwili, wa kulia vidole vitano, wa kushoto vidole vitano, 10.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa huyu mnyama, huyu joka, manake ni kwamba kumbe aliyemeza hatima yako kesho ndo anakwenda kusambaratishwa,
anakwenda kutapika kila kitu,
na utarudisha kwenye nafasi yako. Kulia vidole vitano, wa kushoto vidole vitano, 10.
Ndio.
Kwa huyu mnyama, huyu joka, manake ni kwamba kumbe aliyemeza hatima yako kesho ndo anakwenda kusambaratishwa,
anakwenda kutapika kila kitu,
na utarudisha kwenye nafasi yako.
Amen.
Nafikiri hapa hatuna la ziada.
Ndio.
Na kwa sababu tutakuwa na mkesha tena hapa kuanzia saa 6 na tutakuwa na maombi na maombezi pia kwa ajili ya mkesha huo. Kwa hiyo jiandae, kaa tu tayari hapa, tunataka tupishe tena vipindi vingine ambavyo kama vinakuwa vinaendelea. Hatuna la ziada.
Hatuna la ziada. Kwa heri, tukutane 6 kamili.